Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu wapendwa wa chaneli yetu hii ya Kilosa Online TV, leo nakuletea somo zuri kabisa kuhusiana na kujikinga na uchawi. Kuna uchawi wa aina nyingi sana. Kuna uchawi wa maradhi, kuna uchawi wa chumaulete. Ila leo nazungumzia kudhibiti uchawi kwa kutumia ndulandula au ndulele au wanaita nyanyapoli pamoja na sindano. Hivi katika dawa ambazo zinazozuia uchawi, ikiwemo na hii pia inazuia uchawi, tena ina nguvu sana ya ajabu endapo utakapoitumia vizuri. Mfano, unataka kudhibiti chumaulete, maana ujue machumaulete sasa hivi ni wengi, yani kwamba unafanya biashara, biashara yako hauioni, yani kwamba pesa hauzioni. Biashara unafanya, mfano unachoma sambusa, unachoma mandazi, unapika mama ntilie, unasema kabisa kwamba hapa nitakapouza vitu vyangu hivi nitakuja kupata shilingi kiasi fulani, mfano shilingi 20,000 au shilingi 30,000. Lakini mwisho wa siku vitu vinaisha vyote vile, alafu unakuja kuhesabu pesa kinakuwa kiwango cha chini kabisa. Kama umepanga shilingi 30,000 basi unaweza kupata shilingi 15,000 au shilingi 10,000. Hapo ujue, ukiona dalili hizo basi ujue unafanya kazi peke yako, lakini pesa mnagawana na chumaulete. Ila ukitaka kujikinga na chumaulete ni jambo dogo tu, ila kikubwa uhalisia unatakiwa kufanya. Unachukua zako ndulele, unachukua na sindano, unaishika hivi, unashika ndulele mkono wa kushoto, unachukua sindano mkono wa kulia, alafu unaongea, E Mwenyezi Mungu, nachoma sindano hii, yani unaichomesha pale, nachoma sindano hii kuanzia leo hii katika biashara yangu ninayofanya, sitaki pesa nigawane na chumaulete, nataka pesa zangu zibaki kwangu tu basi, sitaki chumaulete aniingilie katika biashara yangu. Basi unachoma pale, unaichoma katikati hivi, unaitoboa kama hivi kati hapa tu, unaiacha hivyo hivyo. Unachukua sehemu, unatafuta sehemu nzuri, sehemu ambapo unahifadhia pesa au kama wewe au nani, yani kwamba unafanya biashara yako ya kutembeza, basi hakikisha kwamba ile unatembea nayo popote ambapo unapoenda, basi unatembea nayo, chumaulete hapo hatakugusa tena. Ukitaka kujidhibiti uchawi, mfano kwamba wewe unaona kabisa kwamba mimi usiku watu wachawi wanakufuata, wanakufanya vitu ambavyo vya ajabu ajabu, unaota ndoto mbaya, malazi malazi kila siku, umeona, unaweza ukalala usiku, unaamka asubuhi mwili umechoka kama vile umefanya kazi gani. Kwamba usiku watu wenzio wanakuchukua wanakupeleka sehemu mbalimbali kufanya mambo mbalimbali, wanakurudisha, unaamka asubuhi umechoka, umechoka kabisa.
Unaona? Basi cha kufanya wewe ukitaka kudhibiti uchawi, unachukua zako hiyo ndulele, unachukua zako na sindano kama hivyo hivyo nilivyokuelekeza, unatia nia yako: ewe Mwenyezi Mungu, nachoma sindano hii katika kwenye ndulele hii, nachoma kuanzia leo hii, nataka hii ndio iwe kinga yangu kwa ajili ya uchawi. Wachawi wasije tena kuniloga, wasinifuatilie katika maisha yangu, na watakapokuja hapa, watakapopita usiku wasinione. Basi utakapofanya hivyo, utakapomaliza kuongea maneno hayo, utachukua ndulele yako ile utaiweka kwenye mto au chini ya godoro kabisa kule, ila hakikisha unaiweka sehemu ambapo unapoegemezea kichwa chako. Basi hapo hautaota tena ndoto mbaya mbaya, na mchawi hawezi kukuchukua, hawezi kukufuata na hawezi kufanya chochote kile endapo ukishaweka ile dawa. Kwa hiyo ndugu yangu unanifuatilia kwenye chaneli yangu ya Kilosa Online TV, usisahau kushare, usisahau kukomenti, usisahau na kusubscribe katika chaneli yetu ya Kilosa Online TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapotoa. Asanteni sana.